إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, nausieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amehakikishia wacha Mungu kuwa ndio watakao faulu. Hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad katika musnad wake na akaipokea pia Imamu al-Bukhari kwenye Al-Adab al-Mufrad, na pia ameipokea Imamu al-Baihaqi kwenye As-Sunan al-Kubra. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira sahaba Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, wa fi riwaya innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Alhadith sahahahu ash-Shaykh al-Albani fi silsilati as-sahiha wa kadhalika fi sahihi al-adab al-mufrad. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, Abu Huraira sahaba Mtume radhiallahu anhu anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si vinginevyo hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama alitumilizwa na moja katika misingi ya da'wa yake na kutumilizwa kwake, Mtume anasema liutammima makarima al-akhlaq, ili niweze kutimiza na kukamilisha tabia njema zilizokuwa zimepungua kwa watu. Mtume aje awafundishe ili tabia hizo zikamilike. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inaeleza moja katika mambo ya kimsingi na mambo muhimu sana katika Uislamu, na jambo lenyewe ni tabia njema. Kwa hivyo swali ambalo ni lazima tujiulize nafsi zetu na tupate jawabu lake sahihi ni kuwa tunapozungumzia tabia njema maana yake ni nini? Ndugu zangu Waislamu, tabia njema ni mambo matatu. Talaqatul wajhi, ni kuwa na uso wa bashasha na ndugu yako Muislamu mnapokuwa mmeelekeana, mnapokuwa mnaongeleshana, mnapokuwa mmekutana, uso wako uoneshe kuwa ni uso wenye furaha. Na hata ikiwa utamuongelesha mfano kwa simu, ahisi ya kuwa ninayemuongelesha basi ile sauti ni sauti yenye furaha. Jambo la kwanza hilo. Wa badhlul ma'rufi, jambo la pili ni kumfanyia ndugu yako wema ama kufanya wema kwa jamii, society. Badhlul ma'ruf. Kwa hivyo chochote ambacho kinaingia katika wema unapofanya wewe unahesabika katika waliofanya tabia njema. Na jambo la tatu ni kaful adha, ni kujizuia na chochote ambacho ni maudhi, usikifanye wala usikiseme. Chochote ambacho kitaudhi ndugu yako Muislamu jiepushe nacho. Kwa unapojiepusha na kumuudhi Muislamu mwenzako na kuudhi mwanadamu mwenzako na kumfanyia ubaya wowote, hapo tayari umefanya tabia njema. Licha kuwa hujafanya kitu, umejizuia tu kwa kutomfanyia ubaya, tayari hiyo ni tabia njema. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa nyingi, na miongoni mwa sifa ambazo Allah alimsifu nazo mtume wetu akamwambia kuwa mtume alikuwa ni katika wale walioko juu ya tabia njema, Allah akasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa ni vizuri tujiulize, tunapozungumzia kuhusu tabia njema, ni kipimo kipi ambacho kinaweza kikamuongoza Muislamu kwa kujua kuwa hii ndio tabia njema na hii si tabia njema? Kwa sababu hakuna atakayekataa kufanya jambo ambalo ni tabia njema, lakini wakati mwingine unaweza ukashindwa kuelewa kuwa sasa hapa, je, nikifanya hivi ni sawa ama si sawa? Kuna vipimo vitatu ambavyo Muislamu akivitumia hatochanganyikiwa kuelewa ya kuwa tabia njema ni nini. Kipimo cha kwanza, ndugu zangu Waislamu, tabia njema, almiqyasu alawwal, kullu ma amara Allahu wa rasuluhu min alakhlaqi fahiya min alakhlaqi alkarima wa hiya min makarimi alakhlaq. Chochote katika mambo ambayo Allah na Mtume wametuamrisha sisi Waislamu kuyafanya mambo hayo, jua kuwa unapofanya basi hapo unafanya tabia njema. Chochote ambacho tumeamrishwa katika dini yetu ya kuwa tufanye hivi, basi unapofanya ama usifanye hivi na ukaacha kufanya, jua kuwa hapo uko katika msingi imara kabisa wa tabia njema. Na ni kwa sababu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawaamrishi isipokuwa jambo ambalo ni zuri na hawakatazi isipokuwa jambo ambalo ni baya. Ndio sababu ukisoma Quran Sura Al-A'raf aya 28, Allah anasema alipokuwa anawazungumzia makafiri wakati wa hija, Allah anasema wa idha fa'alu fahishatan, pindi walipokuwa wanafanya mambo machafu, matendo yasiyofaa, qalu, Makuraish walikuwa wanasema wajadna alaiha abaana, haya tunafanya kwa sababu tumerithi kwa baba zetu, walikuwa wanafanya tukaona wanafanya, sisi pia tunafanya, tunaendelea kufanya. Wallahu amarana biha, na Allah pia ametuamrisha tuyafanye mambo haya. Hapa wameleta hoja mbili ambazo wamezitumia kuwa ndio sababu ya hao kufanya machafu walikuwa wakiyafanya. Hoja ya kwanza ni kuwa baba zao walikuwa wakifanya hivyo, sasa hao pia wanafanya. Hoja hiyo ni ya kweli, ya kuwa ni machafu ambayo baba zao walifanya na hao pia wanafanya. Hapo hakuna ubaya, hakuna makosa yote wamesema, hakuna, hawajasema uongo, wamesema ukweli. Lakini sasa hii hoja pili ya kuwa Allahu amarana biha, ya kuwa Allah ametuamrisha pia. Allah akasema qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Allah akamwambia Mtume, waeleze Allah haamrishi matendo mabaya. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, hivi mwasema kumuhusu Allah msiyojua. Kwenye aya hii Allah anakanusha kuwa yeye haamrishi machafu kabisa yafanywe. Na fahisha maana yake ni chochote ambacho ni kibaya, iwe ni ushirikina, kuroga, fanya uganga, ni fahisha hiyo. Iwe ni zina, iwe ni qatlu nafsi bighairi haqqin, iwe ni sarika, iwe ni kusema uongo, iwe ni kuvunja ahadi na mengi mengi ambayo yanafanywa yanaingia katika fahisha walfuhsh. Lakini sasa katika aya hii ambayo tumeisoma, fahisha ambayo imekusudiwa, ambayo Allah alikanusha kuwa Allah hakuamrisha fahisha hiyo, ni kama alivyosema Ibn Abbas ya kuwa tawafuhum bilbaiti uratan, ni kule kutufu kwao Alkaaba wakiwa tuputupu bila nguo. Alafu anasema kuwa hiyo ni tabia ambayo wamerithi kwa baba zao. Kwa hapo wamesema ukweli, baba zao walifanya hivyo, lakini wanamsingizia Allah ya kuwa Allah aliwaamrisha wafanye hivyo. Uongo huo.
Kwa ndugu zangu Waislamu, kipimo cha kwanza cha Muislamu kujua tabia njema ni kujiuliza kuwa hili jambo dini yangu yasemaje. Ikiwa Uislamu unasema kuwa fanya, usiogope maneno ya watu, fanya. Na ikiwa Uislamu umesema kuwa acha, pia usisikie maneno ya watu, usifanye, acha. Kwa nini? Hapo katika msingi imara wa tabia njema. Msingi wa pili, ndugu zangu Waislamu, wa Muislamu kujua kuwa hili jambo ni katika tabia njema, hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim an Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, albirru husnul khulqi, wema ni tabia njema. Ani mtu anapokuwa ana tabia njema ni yule mwenye kufanya wema. Kwa kila unapofanya wema tayari hapo una tabia njema. Mtume anasema hivyo, albirru husnul khulqi. Kisha Mtume akasema, wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi nnas. Lakini sasa tabia mbaya inayokupelekea kupata madhambi na kuwa umemwasi Allah, ma haka fi nafsika, ni kufanya mambo ambayo unakuwa na shaka katika nafsi yako. Wakarihta, tena unafanya mambo ambayo unachukia, ayattalia alayhi nas, watu wasione wala wasijue kuwa umefanya hivyo, unajificha, unafanya siri. Watu wakisema kuwa umefanya unakataa, lakini umefanya, basi jua kuwa hapo huko katika tabia njema. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inatufundisha ya kuwa Muislamu anatakiwa ajiepushe na ajitenge na ashubuhat wa mawatinu atuham, ajiepushe na mambo ya shubuhat ambayo hajui hukumu yake, lakini anafanya tu hivyo kipofupofu. Lakini pia Muislamu anatakiwa ajitahadhari na sehemu za kushukiwa na kutuhumiwa. Kipimo cha tatu ndugu zangu Waislamu, cha Muislamu kujua kuwa hii ni tabia njema na aifanye na hii ni tabia mbaya aiache. Hadithi ilipokewa na Amr, Abdullahi ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwa kueleza kuhusu tabia njema, mtu atajuaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa hadithi mpokewa na Imamu Tirmidhi, hii hadithi mpokewa na Imamu Tirmidhi na Sheikh Albani ameisahihisha na Abu Daudi pia ameipokea kutoka kwa sahaba ambaye ilimtaja ambaye ni Abdullah ibn Amr ibn As qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusu tabia njema ni kuwa ni mtu. Ni hadithi nimesahau kidogo, lakini inshallah nitaikumbuka na tutaendelea kuizungumzia. Miongoni mwa faida za tabia njema ndugu zangu Waislamu, faida ya kwanza ambayo inamhusu mtu binafsi, kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakupenda na utakuwa karibu yake siku ya Kiyama. Mtume anasema ya kuwa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabakum ilayya majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqan, miongoni mwa watu ambao tabia zao ni njema ni wale ambao watapata malipo haya. Kwanza watakuwa na wapenda zaidi, na pili watakuwa karibu yangu zaidi siku ya Kiyama. Lakini faida ya pili ndugu zangu Waislamu ni kuwa unapokuwa una tabia njema pia umeahidiwa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu mambo yatakayowaingiza watu wengi peponi, akasema kuwa ni taqwallahi wa husnul khulq, ni kumcha Allah na tabia njema. Lakini pia mtu anapokuwa na tabia njema, ndugu zangu Waislamu, inakuwa moyo wake ni mtulivu, sababu najua kuwa haujafanya chochote ambacho umemkosea mwenzako. Kwa hivyo hakuna mwenye kuandama na ubaya wowote. Lakini pia hata kama kuna yule atakayekuandama na ubaya na wewe hujamkosea, bila shaka Allah atakuwa ni mwenye kuhifadhi na ubaya huo.
Na utakuwa hauna wasiwasi katika moyo, utakuwa ni mtulivu wa moyo. Lakini pia miongoni mwa faida ambazo Muislamu anapata anapokuwa na tabia njema ni kuwa ni moja katika alama kubwa za kukamilika imani ya Muislamu. Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan, yani Muislamu na mu'min ambaye imani yake imekamilika ni yule mwenye tabia njema. Kwa ndio sababu ndugu zangu Waislamu, huu muda ambao tuko nao ambao ni muda wa Idi ni katika muda ambao yatakiwa Muislamu adhihirishe na aoneshe tabia njema kwa Waislamu wenzake, kwa majirani, kwa marafiki na hata kwa jamaa na Waislamu wote kwa jumla na wanadamu wote kwa jumla, kwa sababu ni katika misimu ambayo mambo mengi yanayofanyika yanaingia katika tabia njema, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wenye kuwa na tabia njema. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa faida ambazo Muislamu anazipata na siye peke yake bali jamii nzima inapata kwa sababu ya kuwa na tabia njema ni kuwa Waislamu huwa wanapendana na wanakuwa ni kitu kimoja, kwa sababu ya kuwa kila tabia njema inapopatikana katika Waislamu inawatenganisha na inafanya wasielewane na wasipendane. Lakini pia faida nyingine ambayo inapatikana katika jamii ni kuwa kila tabia njema inapokuwa imeenea katika jamii ya Kiislamu na jamii yote kwa jumla, inakuwa sababu ya hiyo jamii kusaidiana, kwa sababu asilimia kubwa katika tabia njema huwa ni mtu kumsaidia ndugu yake. Ndio sababu tukasema kuwa ni badhlul ma'ruf, kufanya wema, lakini pia ni kaful adha, kujizuia wewe binafsi usimfanyie mwenzako ubaya, lakini pia ukiona mwingine anataka kumfanyia mwenzako ubaya, uko tayari kufanyaje? Kumtetea ndugu yako asifanyie ubaya huo. Zote hizo katika tabia njema. Hizi ni baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika jamii kwa sababu ya kupatikana tabia njema kwao. Na miongoni mwa tabia njema ambazo ndugu zangu Waislamu, Uislamu umehimiza Uislamu kuwa nayo ni Muislamu kuwa ni mkweli, as-sadiq. Ukiongea ongea ukweli, tabia njema hiyo. Lakini pia Muislamu kuwa mwaminifu, usiwe tapeli, mlaghai, hiyo pia ni tabia njema. Lakini pia Muislamu kuwa yeye ni mwenye huruma na wenzake ni tabia njema. Muislamu kuwa ni mwenye uadilifu, anapofanya jambo lote katika watu anakuwa ni mwadilifu, tabia njema. Muislamu kuwa ni mwenye haya, tabia njema hiyo. Muislamu kuwafanyia wema wazazi wake, kuunga kizazi, kuishi na familia kwa wema ni katika tabia njema hizo. Bali pia miongoni mwa tabia njema ni Muislamu kufanyia wema jirani, kumfanyia ikram na kuishi naye kwa wema, na hata pia mgeni ukiwa unaweza kumfanyia wema pia umfanyie ikramu dhaifu. Lakini pia Muislamu kuwa na heshima na mkubwa wake aliyekuzidi katika tabia njema, sawa sawa amekuzidi kielimu katika dini, ama amekuzidi katika cheo, mamlaka, labda ni kiongozi, mpe heshima, ama amekuzidi katika umri, pia umpe heshima. Zote hizo ni miongoni, wala sikuwa hizo ndio peke yake tabia njema. Hizo ni baadhi tu ya tabia njema ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo. Lakini pia Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kutimiza na kutekeleza ahadi anapokuwa ameweka ahadi yake. Hizi ni baadhi ya tabia njema ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo. Kwa nini tunazungumzia kuhusu jambo hili la tabia njema huu msimu wa Idi? Tumesema ya kuwa miongoni mwa tabia njema, ndugu zangu Waislamu, ni kufanyiana wema. Kwa unapokuwa umechinja mbuzi mfano ukampa yule asiyejiweza, tayari hapo umefanya jambo ambalo ni sadaka, lakini pia ni tabia njema. Kusaidia asiyejiweza ni tabia njema. Hivyo hivyo pia Muislamu anapokuwa Ima umempa nyama Muislamu mwenzako, ama umemwalika kwako nyumbani, ama umempakulia chakula, zote hizo ni tabia njema. Lakini pia kutoa salamu pia na kumwambia maneno mazuri ndugu yako Muislamu, kuwa taqabbala Allahu minni wa minka, au taqabbala Allahu minna wa minkum, kumwombea ndugu yako Muislamu mema yampate, akubaliwe mema yake, pia ni katika tabia njema, kwa sababu kinyume chake ni kumlaani Muislamu mwenzako, kumwombea mabaya ama kumsudu na kumtakia kila balaa zimpate. Tabia mbaya hiyo. Kuna mmoja kati ya maulamaa wa tarbia alisema ya kuwa tabia njema ni jambo ambalo Muislamu anaweza akalipata na hata kama ana, si maumbile ya kuwa eti mtu zaliwa kama ana tabia mbaya na mwingine anazaliwa kama ana tabia njema. La, ni jambo ambalo Muislamu hata kama hana, lakini akajua kumbe huu ndio mwelekeo sawa, anaweza akajitahidi mpaka akawa na hiyo tabia njema. Na miongoni mwa mambo ambayo kwa hakika yanasikitisha sana, na ni kwa sababu ya kuwa wakati mwingine anaweza yakamfanya mpaka mtu aliyekuwa na tabia njema kujikuta kuwa ile tabia njema imemtoka na amebadilika, ni Muislamu kutokuwa na makini sana wakati wa kusaidiwa ama wakati wa chakula. Mfano tu, mfano wazi wazi, mfano wakati wa chakula, kuna baadhi ya Waislamu wakati wa chakula huwa wanabadilika. Anapata mtu ni mtulivu, mtu mashallah, ni mtu ambaye unamuona kuwa na heshima yake, lakini labda pilau iletwe hapo na sasa sinia zianze kupakuliwa, watu wanabadilika, baadhi yao, lakini si wote. Mpaka unaweza ukashangaa, vipi huyu naye, naelewa? Basi hizo nyama vile anazichukua na hayo matonge vile anayateka, na vile ashatoa macho na sauti imekuwa ni kali na hataki kuambiwa chochote, na vile anasema hayo ongeza, na zingine anachukua sinia anaweka kando huko bavuni, na anasema hiyo ni yangu, siguse, na anaona wenzake labda amekosa, yeye hajali. Hizi si tabia njema, bali unaweza ukapata katika baadhi ya sehemu mtu hata amekuja kusaidia huyo mtu mpaka mwisho anaogopa atakuja mara pili. Kwa nini? Kwa sababu ya zile tabia ambazo wale ambao walikuwa wanatarajiwa kuwa wasaidiwe wameonesha. Bali hata kuna fika wakati mpaka baadhi ya wanaosaidia badala ya kuwa waonekane kuwa wamefanya jambo la kheri, kwa hivyo ndugu zao ambao wamesaidiwa wawapende, badala yake inageuka inakuwa tena ni chuki. Wanaanza kumsema vibaya, wanaanza kumchukia, wanaanza kumsengenya, wanaanza kumsingizia mengine ambayo hayafai. Kwa utapata kuwa ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo hutokea baadhi ya wakati katika siku hizi zaidi. Unaweza ukapata kuwa labda ng'ombe zimechinjwa fulani sehemu fulani, ama mbuzi zimechinjwa, basi Waislamu anaambiwa ndiye mchukue pale nyama, basi kusukumana huko, kupigana makumbo huko, kuanza kutusiana, ugomvi, na mwishowe hata wengine wanapigana. Lakini mbali na hivyo sasa watu kuanza uwizi, mtu akipata nafasi ashanyakua mbio kabisa, na ukimfata vita, na hivyo vita havitaanzia hapa alafu viishie hapo, vitaendelea. We mbona unifuata wewe? Unajua pale mimi nilikuona wewe. Sasa yote hayo ni ya nini? Kwa sababu ya kuwa tu ni nyama, kwa sababu ya nini? Chakula, kwa sababu ya nini? Msaada. Vitu hivi ni vitu ambavyo lazima kila mmoja wetu ajiulize, je, mimi huwa niko vipi wakati kuna jambo ama kuna kitu ambacho sasa ni sadaka ama ni zaka ama ni msaada ama Muislamu ama ana kheri yake anataka kufanyia Waislamu wenzake. Je, mimi nakuwa mtulivu wa moyo na naamini ya kuwa kile ambacho Allah ameniandikiwa nikipate hakuna anayeweza kuzuia. Kama ni changu nitakipata, hata kama katika laini mimi ni kwa mwisho. Lakini je, wewe ni katika wale ambao wanasema hapana, nikiona hivi hapana, lazima nikatie laini, la sivyo nitakosa. Na atakayeniambia kwamba unakatia mimi na yeye. Tena mtu anajiandaa kabisa na maneno machafu, na hata iko tayari vita na chuki ya kuanzia hapo na kuendelea. Kisa na maana ni kuwa nini? Anaona kuwa wewe unataka nikose, si ndio? Sasa lakini wewe unapokatia line na yule ambaye yuko nyuma naye ndio unataka akose. Sasa kama haya hutokea, lakini sasa tunaelezana Kwa sababu ya kuwa ni katika mambo ambayo Uislamu umetuhimiza tuwe na maadili hayo, tabia njema. Bali kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu ambao labda amejitolea kuwa wacha asaidie kwa sababu ni Idi, basi akishasaidia hivi inakuwa ameshajisababishia balaa, kwa sababu asionekane tena, watu washamzingira. Vipi sasa leo pia asipopeana ole wake, asipopeana ole wake. Ama wengine ni kuwa ashapeana Idi hii kwa sababu Allah alikuwa amemfungulia, Idi nyingine ije alafu asipeane, pia ana shida, labda ajifungie kwa nyumba. Lakini vinginevyo ni kuwa hatoachwa salama, ataandamwa kabisa mpaka mwisho wake wajuliwe ni wapi. Bali kuna wengine hupiga kambi kabisa katika geti ya mtu ama mlango wa mtu, hawatoki hapo mpaka mtu anataka kutoka anashindwa, anaambiwa na askari, unajua pale kuna umma wa watu, na maskini labda mwaka huo hakujipanga ama hana, mwaka jana alikuwa nao, mwaka huo hana, na hakuita mtu, lakini kwa vile hapa walitoa mwaka jana, mwaka huu tutakuja hata tusipoitwa. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo katika Uislamu hayafai. Unaweza ukapata Muislamu anasali na Muislamu mwenzake katika msikiti, lakini hawaelewani. Kisa nini? Ni chakula. Kisa nini? Ni nyama. Kisa nini? Ni sinia. Kwa hivyo napata kuwa mambo haya ni mambo ambayo kwa hakika ndugu zangu Waislamu yanaleta picha mbaya katika Uislamu. Yanaleta picha mbaya katika Uislamu. Sawa nini? Sawa ni kuwa Muislamu anatakiwa awe na tabia njema wakati wowote na asiruhusu chakula kimkoseshe heshima. Nilikuwa nasema kuwa kuna mmoja katika maulama wa tarbia, yani wa malezi, alikuwa anasema ya kuwa hani mtu unaweza ukamjua hata tabia zake kwa kule kula tu. Ndio sababu hata kuna baadhi ya matajiri unaweza ukapata kuwa akiwa ana mazungumzo na mwenzake anamwambia kuwa tukutane hoteli fulani. Yaani kule tu kuwa unakula na mwenzako kwenye meza moja inakutosha kujua asilimia fulani katika tabia zake. Kuna baadhi ya watu hata amefika kwa hoteli alafu aletewe sukari, hiyo sukari atakapotia kwenye chai utajua tu huyu hapa kuna mambo hapa. Yaani anatia na uchungu kana kwamba ni atakitia nyingi ndio sasa pesa yake inalipika. Anakunywa, anaongeza sukari na anapokoroga mpaka kila mtu ajue kuwa pale sukari inakorogwa. Lakini pamoja na hivyo ni kuwa sasa kuna watu ambao hata kule tu kuwa yuko kwenye hoteli anapoongelesha ule waiter, na labda yeye mwenyewe amekaribishwa, si eti yeye ndio mwenye kulipia watu, yeye ameambiwa kuwa njoo kidogo tu tule, kwa mwenye kulipa ni mwingine, lakini atakapokuwa sana sema hebu leta huko, ongeza, vipi hivi, mbona hakuna chumvi, mambo tele. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuwa amekosa kuelewa ya kuwa miongoni mwa tabia ni mtu kuwa na tabia hata katika kuongelesha mtu ambaye unamzidi. Si kwa kuwa tu umeenda kwa hoteli kwa hivyo ni tajiri, sasa muongeleshe ule waiter kwa vile unadhania kuwa ni maskini kuliko sasa unavyotaka. Bali unapata kuwa anaingia pale yule askari wa mlango pia amaanziwa, vipi, hebu nipishe. Kisa maana ni kuwa ameambiwa nini? Kuwa tuingie kwenye hoteli leo. Haya mambo ndugu zangu Waislamu ni mambo ambayo yatakiwa tujiulize nafsi zetu. Lakini ukiona kuwa unaweza ukawa katika hao ambao tumewazungumzia, basi tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tujirekebishe, kama alivyosema kuwa tabia njema ni unapojua kuwa una jambo ambalo linakukosesha sifa njema na tabia njema, unaweza ukajitahidi na ukajirekebisha na ukaweza kuepuka tabia hiyo, na mwisho ukawa na tabia njema. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambao wanasikia mema na wanafuata. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.